Na mke wake. Nimeona mke wako. Hey, jamani. Hebu simama kirembo, kitoto kirembo. Simama karibu, simama. Walipatana jamani, Esa na mtoto ni ka beautiful. Na wametoka Ziwani. Ah, mimi nawapongeza sana. Ukakata fea kabisa. Kama umekuja na gari yako.
Nimekuja na gari yangu, nimeweka mafuta.
Ukaweka mafuta. Nini ya kuweka mafuta? Si usonge huko. Wewe uko mtu anayetoka na mzee mmoja aliyetoka mbali kwa ajili ya maisha yake akimtafuta Yesu. Ziwani ni sehemu gani?
Itatunza.
Tunza.
Na unapita huko mbele.
Ah? Ah? Hapa hapa. Umekuja hapa saa ngapi? Si unaona una Unaendeleaje lakini?
Naendelea vizuri lakini siko sawa.
Ahe, ndio tumekuja hapa. Hauko sawa aje?
Kuna wakati mmoja nilikuja na mama yangu.
Yeah.
Yule hata akakuwa hawezi kutembea, hata akashikwa.
Yeah.
Hawezi kusimama.
Yeah.
Tukamzika juzi tarehe 10.
Mama akafariki.
Akafariki.
Alifariki lini?
Alifariki Jumatano.
Mbona nilikwambia uende uje? Si nilikwambia uende uniletee mama. Ikaenda ikakuaje bwana?
Nilijitahidi sana, lakini akachukuliwa na ndugu zake.
Oh, alitolewa kwako akachukuliwa na ndugu zake. Na wakati alikuwa anakuja maombi alikuwa anaendelea vizuri.
Alikuwa anaendelea vizuri.
Lakini alipochukuliwa na ndugu zako ugonjwa ukaenda ukazidiwa. Sasa unaona hao mandugu hao. Hata kuna mama mmoja, I think ni wewe, yule binti alipochukuliwa na watu wengine ambao walikuwa hata kuna mwingine pia naye, mama mmoja alikuwa anakuja kanisani akaanza kupona vizuri. Alipochukuliwa, sijui ni nani ambaye alikuja naye, alipochukuliwa akapelekwa magangani, akaenda akakufa. I think ni huyo amekaa karibu na Nelson huyo, wakaenda kumalizia huyo. So alikufiwa na mzazi jamani, hebu semeni pole. Na tunafaa tuongeze pole, si ndio? Maana huyu amekufiwa na mzazi na ni mshirika na anatoka mbali, na si mara ya kwanza. Hebu njoni hapa mbele niwaombe. Najua mtu akiendewa na mzazi bana, mimi najua uchungu wa kuendewa na mzazi. Amen. Na still hivyo hivyo bado yeye anakuja church. Sababu imani yake unasema hauko sawa aje?
Naumia, nimeachiliwa ulezi, nimeachiliwa watoto wawili. Mmoja ako class 3, mwingine ako class 6. Na wanategemea mimi kula, kuvaa na kuwalipia school fees.
Na uko na huyu?
Na niko na huyu na niko na watoto watatu.
So hao ni wangapi? Sita. Una miaka mingapi?
26.
Na unalea watoto sita. School fees unalipa pesa ngapi kila mwisho wa mwezi? Kila term.
Unao watoto wangu wako academy na hao wengine ambao niliwachwa na mama wako primary.
Unalipa pesa ngapi?
Kwa kila mtoto zaidi ya 1000.
Wako wangapi?
Wako wanne. Mmoja hajaingia shule.
Sasa usilipe school fees, mimi ndio nitalipa hiyo. Sawa. Sasa si jukumu lako, ni jukumu langu.
Kusaidia kwa sababu umenionyesha moyo wa kutoka. Amesema kuitwaje? Zibara. Na si mara ya kwanza. Huwa anatoka huko na kuja kushiriki na anaenda. Na alikuwa anampenda mamake sana. Na yeye ndo alikuwa alijua, sijui hii kanisa ulijuaje?
Nilijua kwa sababu mama yake huyu.
Oh, mamake huyu ni mshirika hapa. Ako hapa mamake. Anaitwa Rebecca. Yule wa Kinango ndio kaja na yeye. Wow. Ah. Amen. Kutoka hiyo siku mpaka sasa na haujasahau. Sasa huyu ndio mshirika. Unajua kule hata kama unamaliza kwa mwezi mara moja siwezi kukulaumu, maana pale umejisacrifice sana kukuja huku. Maana ni mbali. So unahitaji Mungu akufanyie nini?
Anipe nguvu, afanikishe madhaifu yangu.
Umeweka mafuta ya pesa ngapi kuja huku?
Nimeweka mafuta ya 300.
Before huyu aende, nataka 1000 kutoka kwenu. 1000. Nataka tu 1000. Hata kama utaanza na 150, nipatie tu. Before nimuombee. Hii si ya kikapu. Hata kama ni kwa simu. Asante sana. Mungu akubariki. Asante sana. Mungu akubariki. Asante sana. Hiyo upendo mlionao Mungu akuzidishie. Amen. Asante sana. Nani mwingine? Asante sana. Oh, milele na milele. Aha, hebu sema namba yako ya simu, weka hapa kwanza. Asante sana. Wale wako na simu walete tu hapa. Yes, asanteni sana kwa roho ya upendo. Asante sana. Asante sana, Mungu awabariki. Kuna mwingine anasikia kuguswa tu. Aha, wale wenye simu sema namba yako.
Wenye simu ambao wako mbali, wacha niwatajie namba. 07 57 11 92 46, 07 57 11 92 46. Narudia tena 07 57 11 92 46.
Sawa kabisa. Asanteni kwa wale ambao wameguswa na wale wametumana kwa simu. Asanteni sana. Mungu akubariki mwanangu. Asante sana. Asante. Hebu nisabie hii pesa. Barikiwe sana. Na tutaandaa pole yake. Hii wiki ikipita, hiyo wiki ijayo. Hii ikipita hii, hiyo nyingine, beba tu kile kizuri ambacho unaweza kuja kumfuta machozi nacho. Mate hakuwezi kulipa kifo cha mamake, ni ile pole tu na itakuwa bora. Amen. Manake ninaamini kabisa kama ndugu zake wasingekuja kumchukua pale, Yule mama angepona. Usiwachukie wale ndugu, hata kama walikuwa na mambo yao na ndugu yao, usiwachukie. Wewe haukufanya makosa yoyote, sababu kuna siku ninajua ulipokuja hapa akamwombea yule mama, hata yeye mwenyewe akasema nina afadhali. Lakini anyway, maanake ungemkwamilia, ungeambiwa wewe ndio umemuua, ungeingia taba. Wao wanabadilika hivyo. So tumepata ngapi? Na wengine wametuma kwa simu. Jipigieni makofi, maana nadhani nakaribia 2,000 sasa. So pokea kama pole yetu hii ya siku ya leo, maana ni ghafla. Alafu mimi mwenyewe nitakutumania 2,000 kwa ile simu, ndio ile ambayo wanachukua na nitakutumania 2,000. Usiondoke before sijakilia hii, uongezee. Hiyo ni pole na kukuheshimisha kwa mahali umetoka kwa ajili ya kumtafuta Mungu juu ya maisha yako. Na mke wako naona ni ametulia sana. Unampenda?
Nampenda sana.
Najua sasa huyu ndio yuko kwa ndoa huyu. Usishangae kwamba wewe hauko kwa ndoa. Nimesema huyu ndio yuko kwa ndoa. Anaambatana na mume wake, amekuja kanisani hata kama ni mbali, hamuachi. Unaitwa nani madam?
Purity.
Naitwa Purity. Nampenda mume wako?
Nampenda sana.
Hawa wana mapenzi ya kweli. Tazama Baba, ninawaweka mtoto wako hawa wote wawili ambao Baba wamekuwa mwili mmoja sasa. Ninawaombea Bwana. Ni juzi tu walikuwa na huzuni kwa ajili ya mamake na mwingine alikuwa na huzuni kwa ajili ya mafia wake. Hawakupenda yule mama aondoke, lakini kwa sababu Mungu, maana anajiona yuko peke yake sasa, lakini Mungu kajidhihirishe, kaondoa upweke wa kuwa peke yake, ukasimame na yeye na ukamupiganie maisha yake. Njia zake nyingi zikafunguke sasa, maana kuna watu wengi wanamtegemea. Asiwahi kukosa chakula, asiwahi kukosa kila aina ya mahitaji yote. Nami Bwana, saa yoyote atakayonipigia simu kwa sababu ya tatizo lolote, Bwana unitie nguvu ya kwamba nisimame na yeye. Ili hapa ukisimama na yeye, wewe ukisimama na yeye, mimi si wa maana kuliko Mungu, kwa sababu wewe ukisimama naye unanyosha maisha yake na unafanya njia mahali pasipo na njia. Ninawaombea sasa swala la ndoa yao, wakapendane vile wanavyopendana, wakashirikiane vile wanavyoshirikiana, hivyo hivyo Baba, haijalishi ni nini, lakini upendo ninaouona huu ukawa upendo mzuri, wakapatane, wakakaribiane, wakasemezane, wakawe kitu kimoja. Shetani asiingie wala kuvuruga hii ndoa. Baba, ukazidi kuwalinda na kuwaunganisha, wape amani, wape furaha. Nimewabariki kwa hii madhabahu kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, nami nimeomba na hata kuamini.